Assalamu alaikum. Shehe wa mkoa, Mheshimiwa Shehe wa mkoa, Shehe babangu Mavumbi, Shehe wa mkoa wa Tabora, babangu Shehe wa mkoa wa Mwanza na wageni wengine mliofika hapa, lakini shehe wa wilaya hii, kwanza nikushukuru sana kwa kunialika, lakini kwa kunisisitiza sana nifike. Shehe wa wilaya alifika ofisini, mimi hapa Tabora na kaimu tu ofisi, mimi ni mkuu wa wilaya ya Kaliua, lakini aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tabora mjini aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Mimi nikakaimishwa wilaya ya Tabora mjini, kwa nagawa siku, naanza Jumatatu, Jumanne, Jumatano nafanyia Kaliua. Nikitoka ofisini Jumatano jioni nakuja Tabora, nalala, naamkia hapa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili narudi Kaliua. Ndi hivyo hivyo. Sasa shehe wa wilaya alikuja ofisini, nakumbuka ni Ijumaa iliyopita ile, akasema, Chacha bwana, tuna shughuli ya kuazimisha Maulidi hapa Tabora, tunakuomba sana ufike. Akasema, shehe, umetoka kweli, aidha ni nyumbani kwako au katika shughuli zako, ukaja mpaka ofisini, huku nipigia simu, ukaja kuniomba, hivi kweli nitakataaje sasa? Akasema kwa kweli siwezi kukataa, na sintakuwa na neno lingine tofauti na kusema nitakuja kwa namna yoyote ile. Leo nilipoamka asubuhi nilikuwa na kamati ya ulinzi na usalama pale Kaliua, lakini kulikuwa na mgogoro fulani wa taasisi moja ya Kiislamu, tukawa tumewapangia tukutane nao, ambao ni shughuli yetu ya kiserikali pia kusuluhisha pale panapotokea magomvi. Lakini baada ya hapo kawa na mkutano wa mahakama, lakini kawa nasema nionane pia na shehe wangu wa wilaya ya Kaliua. Kaambia katibu tawala mtafute shehe, yani yote haya leo tuyamalize. Katibu tawala akasema bwana, shehe wa wilaya yupo Tabora, kuna maulidi huko. Kaambia na mimi naelekea huko huko, ndio maana nasema yote tuyamalize. Baada ya hapo, baada ya kumaliza mambo yote hayo saa 1:30 nikasema sasa ngoja tuelekee Tabora. Lakini sitolala Tabora maana kesho sio siku ya hapa, na jukumu asubuhi kabisa saa 1 kamili. Kwa hiyo nitarudi Kaliua. Kwa ndio maana shehe wa wilaya amesema bwana, nipo safarini ni kweli, na mimi huwa sio muongo, sio mnafiki, ningesema kama kwa nashukuru sana. Lakini nilipokuja hapa shehe wa wilaya nikawa naangalia angalia shehe wa wilaya yangu sikumuona, wa Kaliua. Baadaye mawaidha akiendelea hapa nikamuona, baadaye tena ametoweka, sijui amekaa kwa wapi. Oh. Ni rafiki yangu lakini pia mtani wangu, tunataniana sana. Yeye Muha, mimi Mkuria. Kwa namwambiaga mbona huongezi mke, anasema huyu mwenyewe natamani ningemfukuza. Basi lakini kikubwa niendelee kushukuru kufika hapa. Unajua kuna mambo mengine sisi ambao tupo mbali, usomaji wa Qur'ani huwa nasikia kwenye radio, nasema hizi sauti sasa kwa sababu hawaongei Kiswahili nikawa najua ni Waarabu, kumbe Kumbe ni vijana wa Kitanzania hapa hapa. Sikuwa nategemea kwa kweli shehe. Kweli huwa navutiwa zile sauti. Nimekaa hapa kama ulikuwa unaniangalia, sikutoa jicho kwa hawa jamaa waliokuwa wanakaa hapa wanasomea. Nikasema mwisho siendi kutoa zawadi, mwishoni nitatoa zawadi kwa wale wasomaji wawili. Kwa jamani, na 50,000 50 zenu hapa. Kuna mambo kiukweli kweli ulivyosema kwamba ni wasomaji wa kidunia, na mimi nimekubaliana, sio mtaalamu na sijui kinachosemwa, lakini hizi ni karama, sio kila mmoja anaweza kuwa nayo. Lakini ndugu zangu Waislamu, pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema niwafikishie salamu. Yeye amesafiri, ameelekea Iringa. Kuna shughuli huko ya kuongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu kesho. Pia ameniachia jukumu hapa. Kwa pia nitakuwepo, nitakuwa Kaliua, nitakuwa Tabora mjini, nitakuwa mkoani. Amesema amefurahishwa na kusikia ujio wa wageni mbalimbali. Amepata taarifa watu wametoka Zanzibar. Alipata taarifa kwamba kuna shehe wa mkoa atatoka Mwanza, shehe wa mkoa wa Mwanza. Kuna watu watatoka Tanga. Amewatakieni kila laheri. Lakini pia na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama niwaambieni mpo salama kabisa. OCD anajua mpo hapa tangu mnaanza kazi hii, na kwa maana kamati ya ulinzi na usalama tunajua mtakuwa mnaona na mmekuwa mkiona magari ya polisi yanapita maeneo haya, kwamba lengo ni shughuli hii iliyokusudiwa basi ifanyike kwa ufasaha wake. Lakini pia niwashukuruni na niwapongezeni kwa kazi kubwa. Na haya Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, haya tunayoyaona haya, pamoja kwamba ni jukumu la kimungu, ni swala la kimungu limetukutanisha hapa, lakini pia waasisi wetu Mzee Nyerere na Mzee Karume, hii ndio waliotuachia hii. Na wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, haya ndio waliotuachia. Mashirikiano na kujuliana na kutembeleana na kufanya kazi kwa pamoja. Lakini hasa Mtume Muhammad ndio alichotuelekeza. Tunafanya mashirikiano, tunasaidiana, tunatembeleana, tunajuliana hali. Kuna sehemu moja, shehe mmoja alikuwa anahubiri, anasema Mtume Muhammad alikuwa anasaidia hata abaki hana kitu, abaki yeye mtupu, lakini ahakikishe mwenye uhitaji amempatia. Sio? Hilo jambo si dogo ndugu zangu. Lakini mafundisho hayo ndio tunayoyaacha na tunayasahau, tunapotea. Leo hii ndugu zangu Waislamu, ukipita hapa mjini hapa saizi, ukipita maeneo ya mjini mjini hapa, utaona vituko. Sisi Wakristo tunasema labda hivi ndio viashiria vya mwisho wa dunia. Sijui nyie mnasemaje, lakini ukipita mtakuwa na tafsiri ya Kiislamu ni nini kinachoonekana hapa. Na bahati mbaya sana unaweza ukasema hao watu tuwakamate wote tuwapeleke jela. Upeleke, ukamate ukapeleka, mnaenda kushtakiana kwamba na mwingine naye anaona ana haki ya kufanya hivyo. Hayo mambo hayo ndio yanayotupeleka kubaya. Watoto wetu wanapotea, vijana wetu wanapotea, mabinti wanapotea. Tunamchukiza Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunaingia kwenye majaribu makubwa, magonjwa.
Na mambo mengine mbalimbali. Mnaona mvua hazinyeshi. Inawezekana kiukweli hatupo sawa sawa. Kwa hiyo niombe sana viongozi wa dini. Najua mnafanya kazi kubwa kubwa mno. Ndio maana shehe wa wilaya siku ile ulipofika, na mimi huwa napenda jambo nilimalize hapo hapo. Ulichoniambia nilikwambia, yani bwana, hili ni leo leo. Mimi kazi ya dini nataka iishe siku hiyo hiyo. Tusisubiri, kwa sababu najua na naona kazi mnayoifanya kubwa mno. Tena mnaifanya katika mazingira magumu, lakini sijawahi kuona mkikata tamaa. Niwaombe sana, kwa sababu hiyo nayo ni karama, kama nilivyotangulia kusema, sio kila mtu anayo. Hiyo Mwenyezi Mungu amewajalia, basi mtusaidie. Lakini Mheshimiwa Shehe wa mkoa, Shehe wa wilaya wakati anatambulisha amesema neno zawia kwamba ni maeneo ambayo neno la Mungu linatajwa. Sasa sina hakika, lakini pia katika mazungumzo ya mwanzo ukasema ndugu zetu kutoka Zanzibar wamekuwa wakija mara kwa, lakini sisi hatujaenda. Sina hakika kama nimekukoti vibaya, lakini kama itatokea na upande wa kwetu sisi tukaenda, mimi popote nitakapokuwa, niwe Kaliua, niwe hapa Tabora, niwe nimehamishiwa Kigoma kwa mtani wangu kule, mimi nitasapoti hiyo ziara. Nitaisapoti hiyo ziara, magari matano kama yalivyokuja hapa, na mimi magari matano hayo ya kuwapeleka Zanzibar, basi nitasapoti popote nitakapokuwa, taarifa tu ifike. Ndugu zangu, mimi kwa jambo hili jema na jambo zuri hili nililoliona hapa, nisiendelee kumaliza uhondo. Unajua kuna, sijajui Kiislamu nasemaje, lakini kuna vitu ambavyo vikizungumzwa hapa, huyu bwana naye alikuwa na toya kwake hapo, unaona mpaka watu wanataka kunyenyuka hapa. Kwa mimi niwaache muendelee. Shehe wa mkoa nikushukuru sana. Shehe mkoa wa Mwanza, hatuwezi kukupa pole, lakini tunakupongeza na tunakukaribisha sana. Karibu sana. Asante sana, niwatakieni kila laheri.
Tushindwe wenyewe. Mzigo huo. Naam, Sheikh Samiu kachukua mzigo, Sheikh Muhammad Harun amechukua mzigo inshallah. Na Sheikh wenu msinisahau.